Na mtumaini kwa mnaendelea vizuri. Leo nawaletea ujumbe wa kiongozi Mheshimiwa Muhivwa Ngwebo Godefroid akiuliza kwa nini vijana wanapigana, wanapigania nini? Naomba tusikilize ujumbe wake mwanzo mwisho. Leo sina mengi ya ziada. Mwenye haja subscribe, naomba tuendelee kusubscribe na kulike na kucomment.
Na wasalimu vijana wa Sud Kivu na wana grupe zote za Sud Kivu, Haut Plateau, sijui development ekode vitu gani entité tu niwekaweka ndani. Nilisema kwamba sitakuwa tena réagir vitu yenu tusa kwa sasa vile niko na discuter na mweye ile naisha. Discussion zangu zitakuwa tu sur haya mambo yote ya vita. Mnapigana juu ya nini bwana Muhivwa? Kwa nini vita? Mbona nani AFDL 96, RCD 98, sijui CNDP, kama ilikuwa ni 2008 kama 2009, yafa kuangalia kwa makaratasi M23 1, M23 2, mnakuwa sasa AFC bar M23 bar Twirwaneho, namna gani vinafika vile? Voilà les questions qu'il faut me poser. Pale utanipata, nitakwambia même à partir ya kule kote nasema na kupanda, qu'est-ce qui s'est passé? Ile njo napendaga mniulize, njo nataka sasa mwe mnaniuliza, na mimi sitaandika tena, nitakuwa natoa hii sauti ya kwangu hii. Kesho mutasema Muhivwa ulisemaga hivi, ona gisi ulitudanganya. Taniuliza na nitajua gisi nitawaexplique, lakini utakuya kuuliza ukiangalia muma mabitu ma Facebook na vingine, unakutana mwenyewe mtu anadiskite naye mtoto mdogo, haiko hata mjukuu yako. Sasa mngediscutia sema nadiscutia mwanaume mwingine, lakini kumbe ni katoto kadogo akakupoze question, lakini kalifanyaje? Kanatafuta kajipimanishe na wewe kuzalilishi. Ndio maana décider terminer ile vitu, unaandika tu vitu yako nini tu sa vitu ya burebure ya kitoto kitoto, siko ndani, hautapata ta réponse. Ndio niliona pengine walikuwa wananiandikia sijibu hata, kwa kuwa ni mambo yenye naandika ni vyake, yanatoka mkichwa, sijui anavitosha wapi. Haiko hata ulizo, ni matusi. En plus matusi. Nasema hawa watoto labda walelewa vibaya. Mie wangu mtoto wanajaa ma réseaux sociaux, hakuna hautasikia siku moja na j'en prendre wala jibu ndani ya réseaux sociaux. Sikukataza mtu, lakini wao wenyewe wavipendaki atajibia. Hawawezi. Donc ndio maana nilisema mafundisho sasa yataanza kufundisha vijana na watu wengine AFC M23 ni nini? Hey, ya Banyarwanda, ya Banyarwanda. Tulisikia Kinyarwanda, wa gouverneur wa Nord Kivu anasema Kinyarwanda, bwabo sijui wapi. Hiyo hiyo hakuna question tabu, mtakuwa mnaambiwa yote. Wale watu ya Rutshuru, Masisi, Nyiragongo, Goma, lugha yao ni Kinyarwanda. Ukienda Kalehe, unaanza milima kwanza, panda kwanza milima uende tu Nyabibwe pale Nyabibwe mu restaurant wanakukaribisha ni Mkinyarwanda. Nyabibwe hapa hapa tu hapa. Ukipanda milima mpaka kule njoo ye manake yenyewe na ti numbi ti shanje ti kupanda Kinyarwanda tu. Sasa wewe ukifika pale utasema unakuwa Rwanda, siko Mkongo. Hapo pale utafika utasema hapa mimi nakutana hapa ni Banyarwanda, donc ni ba réfugiés. Hapana. Donc njoo kwetu iko hivyo. Ukipanda milimani kule, iwe leo iwe meme ile wakati ya mbele, utakuta watu wanasema ni Kinyarwanda. C'est vrai bon, hiyo lugha yenyewe wanasema benzabo ba mashanje kule ba kule Masisi kusema ba kile bako nasema ni wanachanga deja ni Kifuliru yewe mashi mashi we ahubwo donc vous sentez même Mafuliru nakuwa na ahubu hubu sabidiri kwa mtu wa nani wa fasi nyingine, ile Kinyarwanda nyingine inakuwa ni difficile. Goma unasikia mtu anasema anakuambia ni kikumu, ni melange ya kilugha kifulani na inakuwa na barachanga na maamuzi ya Kinyarwanda.
Mais ni variante za Kinyarwanda. Wale watu kuwasikia wanasema hivyo, usianze étiqueter watu si Wanyarwanda. Kuko wenye jamais ils n'ont mis leur pied, hata iko Waruchuru pale asa alienda Rwanda, hata ule Wagoma pale zamani ingali district haya mtu atenda kufanya wenye Rwanda, il est chez lui, s'il est à la tête de ses ancêtres, hana wakati ya Rwanda. Unambandia Rwanda juu ya lugha. Pourquoi ubandike ule mtu wa Butembo umwambie naye ni Uganda, paske Kikonzo kinasemwa ngambo ya Uganda kule ni Kinande tu? Pourquoi ya umbandike ya Rwanda? Unasahau juu ebo hakufanya vita. Wewe vita uliona wewe vilianza mpikivu na maana gani? Il faut demander, interroger l'histoire, atakwambia. Mkisha jua ile, na tunasema désormais plus jamais kuchongana bidoli. Ewa bwana, huko Mkongomani ulifanya kosa utafungwa. Huko Mtusi, Muhutu, sijui nani mwingine, Munyanga, Fuliru, Mubembe, ainsi de suite. Unafanya kosa, Muhunde, unafanya kosa, kamba. Unatiwa kamba, unatiwa ndani selon la loi. Kama inasema kamba, je vais pas dire wakufunge mikono nyuma, na avec dignité unaenda mprison, una purize yako 1 mois, 2 mois, 3 mois, 20 ans, 30 ans, perpétuité, sans voir unafanana naye, pua yako koje, hii mamole zako ni kabambi wala ni kidogo, unaingia ndani. Amende wanakukata sekedi ile yenye sheria inasema. Kama nafika pale, nani hakujenga barabara? Ni gouverneur fulani wakati yake ndio hakujenga barabara. Ale, eh bwana, hatutakuvote wewe, kaa chini. Ministre gani alifanya vile aliiba? Assemblée inamwende inamcontrôler, banamufunga. Comme on fait l'Afrique du Sud. C'est le président qu'on a comparaître. Voilà les pays que nous voulons. Même si wa Sud-Africains wanakuwa tous les Africains watoke kwa wataishi wao wenyewe. Dérapage. Il y a un dérapage. Mais la mode de conduite ya gouvernance ya nchi économique et politique hakuna shida. Ile sasa sociale ile ya ubaguzi ndio kibaya yao. Pale ndio vitu yote vinaharibikiaka. Na Amerika viliharibikaga kama madone kama hawayasikilizanaka, ilikuwa mweusi na mweupe, ukaona ua, bali bimaliza. Et depuis balibimaliza bakafanya ascension moya ya hatari fulgurante. Ukakamata ba Allemands qui étaient les très puissants pays économiquement. Ça il basculait tu mu kabila, banaanza angalia ba juifs wenye walikuyaga, sijui kama kwa mwenye anajua histoire wakati wa juifs walifika 70, hapana 1900, hapana 100, hapana 1800, en 70. Ukamate 33 plus wakati Yesu alikufa, 33 plus 37, donc 37 ans après la mort ya Jésus, ile balimu assassiné, comme ça que j'appelle wale bandugu yao balisema bamu assassiné, wakamuua. 37 ans après, nao laana kabakamata wale walifanya ile vitu. Conquête ya grave ikakuya, bakakimbia bote. Le pays a été conquis yabo par des gens venus d'ailleurs, bakakimbia, bakajiretrouver ma pays zile za Bulaya, ma pays voisins, donc même en Afrique vers la Tunisie, l'Égypte, bakarudia tena pamoja kule Maroc. Les foyers juifs existent, les foyers juifs existent. Mais kule walienda ile mabulaya bali faire prospérer ma économie, économiste ba nguvu, ba scientifique ba nguvu comme Einstein. Einstein ule c'est un juif, na bengine les plus grands économistes ba juifs, ba scientifique bakubwa des juifs, ba juristes bakubwa des juifs. Ile ili susciter jalousie, ba juifs bakakuwa rechercher mwile guerre balicréer, bwana Hitler alicréer, akabamaliza na kubamaliza, naye akajieffondrer. L'économie qui était la première de cette planète, première économie de la planète mwa ile maane kule. Vous imaginez, pour partager l'Afrique, il fallait baende kufanyia nani Berlin, capitale ya ba allemand, Berlin. C'était eux qui étaient stables économiquement na ba moyen na vitu tout tout tout.
Lakini walijieffondrer juu ya nini? Ubaguzi wa kabila. Donc évitez ça, chers jeunes, évitez ça. Leo mu armée, mu FARDC, wenye Batusi wako ndani, maison de problème, bako wanakufa de bino bosali nyonso yo ndo osali plan mutusi anaanguka na nalikuwa ami d'ailleurs ko moya balibeba nadhani balimuwaka. Sasa tuko tunaenda Uvira, ebo ase mwenzake aliwapiga bo ino si walipigwa na nini? Bakasema yeye njo iko na yeye arme iko napiga vile, donc yeye njo alipiga wako kumlima, balimuua. Il venait de Masisi, Rwanda huyo asili biso balimumalizia pale pale Kotongo. Usikie kwenye vitu vinaharibika, muko pamoja na mtu même idéal, wewe unasema yeye anakuwa adui yako paske haseme lugha mwana wewe wala hafanani sawa wewe. Unaweza vita unaweza kuimaliza namna gani? Sekome leo tuko na watu ya Masisi, tuko na watu ya kutoka Bunyakiri, tuko na watu ya kutoka Kalehe, wapi mpe partout. Kisha mnaanza kuangaliana, mwenye yuko napigana mubaya nguni huyu. Kama ulifanya défaite wale walimpata ambush au fulani ndio alisema. Vous allez gagner la guerre? Haiwezekani. Voilà vitu magroupe vijana mnapasha kuwa mnaniuliza niseme. Nitaba expliquer kwa wenye wanataka. Je suis étonné que utasikia watu wanakutraquer mais kama ka audio kalienda kusema wanaona ma réaction waliréagir mu groupe yetu. Abu kumbe watu wanavipendaga, ndio wanavipenda, usiache wewe unasema. Nitawafundisha, ningali na nguvu ya kufundisha. Niliacha kufundisha vya université na vingine na ma institut supérieur juu ya siasa, nishindwa kupata wakati, lakini nitawafundisha siasa hii ya Grands Lacs, hii ya Kivu, ili nyi wenyewe mko na miaka mingine basi 60 basi 40 ya kuishi, muone Kongo nzuri, Kongo ambayo itakuwa ni Kongo ya asali na maziwa. Hey, nchi ya asali na maziwa ni Kongo. Kesho, kesho kutwa, mu miaka. Ya, asante sana, namaliza.